Kilichotoka kwenye mikono yako. Kwa hivyo huhitaji kukata tamaa pindi unapoona mambo yako hivyo ambavyo tumezungumza. Ni hali ambayo kwenye maisha inatokea, na mambo hayo yanapotokea haimaanishi kuwa Mungu amekuacha au Mungu hayupo au Mungu ameacha kufanya yale aliyokuwa anafanya kwenye maisha yetu. Maana yake ni nyakati na ni majira ambayo yanatokea na ni mambo ambayo yanakuwa yameruhusiwa wakati fulani ili kutengeneza imani yako ikae sawa sawa na uhitaji wako na kumtegemea Mungu kwako kukae sawa sawa. Kwa hiyo kuna wakati Mungu tena anafanya jambo jipya, anarejesha kila kitu ambacho kimepotea kwenye mikono yako. Asubuhi ya leo nataka nikutie moyo. Inawezekana unapitia moja ya mambo haya ambayo nimeyazungumza hapa. Inawezekana kiroho chako kimeshuka ghafla na huelewi sababu ni nini. Ukiangalia hujatenda dhambi, hujakosea popote, lakini kiroho kimeshuka. Hakuna maombi, hakuna chochote, hakuna ibada. Ukija kwenye ibada unakuja kwa maana ya kuja, lakini huji kwa sababu iko njaa ya ibada. Tunatamani kuwa na njaa ya ibada kwenye mioyo yetu ili tuweze kukutana na Mungu. Lazima tuone njaa. Ukiwa na njaa utamwabudu Mungu sawa sawa, utakaa kwenye ibada sawa sawa, utatarajia kupokea kitu sawa sawa, utahitaji uwepo wa Bwana sawa sawa, utakaa kwenye maombi sawa sawa, maana una njaa, una shauku, unatamani Bwana akusemeshe. Na sauti ya Bwana ukisikia kwenye maisha yako, hata kama ulikuwa na shida, shida inayeyuka. Hata kama ulikuwa na ugonjwa, ugonjwa unatoweka. Hata ulikuwa na shida, shida inakuachia kwa sababu umesikia sauti ya Mungu kwenye masikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Zipo nyakati na majira tunayopitia, lakini yote hayo yanapotokea usikate tamaa. Bado Mungu wetu anawatazama watu wake. Bado Mungu wetu analitazama kanisa lake. Bado jicho la Bwana liko juu ya maisha yako. Na kutia moyo, inawezekana uko hapa unapitia moja ya changamoto, aidha unaona kwenye kiroho chako hakuna hatua yoyote inayokwenda. Maadamu uko hapa, nasema maadamu uko hapa, hii ni nyumba ya Bwana. Mwenye nyumba atatokea kwa majira na wakati wake atakukumbuka. Bwana atatokea. Nasema na mtu aliyeko mahali hapa, Bwana atatokea, kwa kuwa hii sio nyumba ya mtu, ni nyumba ya Bwana. Lazima majira na wakati yanapofika, mwenye nyumba atembelee nyumba yake, na anapotembelea nyumba yake atakutana na shida yako, atakutana na mahitaji yako, ataona kiu yako, ataona upungufu wako, ataona mahali ambapo unamhitaji Bwana, ataiona biashara yako, ataona uchumi wako, ataona watoto wako, ataona maisha yako kwa ujumla, atanyosha mkono wake akuinue kwa jina la Bwana aliye hai. Naomba mmoja anisomee Biblia kitabu kile cha Ayubu sura ya 42. Ayubu sura ile ya 42 mstari ule wa 10 mpaka ule mstari wa 17.
Kitabu cha Ayubu sura ya 42 mstari ule wa 10 mpaka ule wa 17.
Nasoma kupitia jina la Bwana wangu Yesu Kristo.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi: kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo wakamwendea nduguze wote, waume na wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtuza moyo katika habari ya huo uovu wote Bwana aliyouleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu, kila mmoja. Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti watatu. Akamwita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamwita jina lake Kesia, na wa tatu akamwita jina lake Kereni Hapau. Katika nchi hiyo yote hakuwapo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu. Wanawe na wana wa wanawe hata vizazi vinne. Bwana ya Ayubu akafa. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kisha Bwana akaugeuza huo uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko yale aliyokuwa nayo kwanza. Tunafahamu sana habari za Ayubu na namna ambavyo alipitia magumu kwenye maisha yake. Ayubu alikuwa ni miongoni mwa matajiri wa Biblia. Alikuwa na vitu vingi, na Mungu alimjalia pia kupata watoto 10, wa kike 3 na wa kiume 7. Biblia inasema ikatokea siku moja Ayubu amewaacha wale wachungaji waende kuchunga kondoo na vitu vyote alivyokuwa navyo, wakaenda. Walipokuwa wameenda, haukupita muda, Biblia inasema mjumbe akatumwa nyumbani kwa Ayubu. Anasema wale vijana waliokuwa kuchunga mifugo yote imechukuliwa na Waseba pamoja na watumwa na kila kitu, nimebaki mimi peke yangu, nije nikuletee taarifa. Ayubu alikuwa amekaa kwenye kiti, akainuka akasema, Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake na libarikiwe. Akakaa. Akiwa anakaa ametafakari haya ambayo yametokea, Biblia inasema akaja mjumbe tena, anasema watoto wako wote walikuwa wanafanya sikukuu kwa kaka yao mkubwa. Upepo umetoka mashariki umeipiga ile nyumba ambayo walikuwamo, wamekufa wote watoto 10, wa kiume 7 na wa kike 3, wote wamekufa. Nimebaki mimi peke yangu mtumwa, nikuletee taarifa. Biblia inasema Ayubu akasimama akasema, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake na libarikiwe. Ningekuwa mimi ningemuuliza, wakati hao watoto wa kwangu wote 10 wanakufa, wewe ulikaa wapi? Haiwezekani wafe wangu 10, wewe peke yako kae upone peke yako. Utaisaidia polisi. Ulikuwa wapi? Otherwise wewe ndio umeua hawa. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inasema Ayubu akainuka akamtu Jambo hili. Lakini bado Biblia inasema akiwa na tafakari hayo Ayubu ya kuondokewa na watoto 10. Unajua, unaposikiliza au unaposoma Biblia kwamba walikufa 10 mama kwa siku 10, bosa bako ababange emma babako bene 10. Fikiria huo msiba nyumbani utakuwaje? Tunazikaje watu hawa 10? Siku za majishi zinatakiwa ziwe 10 au ni siku moja kuzika wote 10? Angalia, piga picha, huo msiba utakaaje? Lakini mfikirie huyu mzazi aliyefiwa na watoto 10. Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Hata tunaposema tuna majaribu tunaacha Mungu, tuwage tunafikiria. Hayo sio majaribu. Hakuna jaribu kwenye maisha yetu. Tunamwacha Mungu kwa kupenda kwetu. Fikiri mambo haya Ayubu anayopitia. Analetewa taarifa leo kukitokea msiba, tunaogopa hata kumwambia mfiwa, mpaka tumpige pige chenga, tumulishe uji kwanza, tumvalishe nguo vizuri, maana tukimwambia hapo atatoka kama alivyo, maana uchungu utamkamata, tutapoteana wote. Lakini Ayubu anapewa taarifa za moja kwa moja, wote 10, hajabakia mtu. Alikuwa na moyo mkuu, alimjua Mungu aliyemwamini, alimjua Mungu aliyemwamini, alijua pamoja na hayo bado Bwana atarejesha watoto wake wengine. Alimwamini Mungu.